Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ameifanya huyu hapa, si mwingine bali ni mmoja kati ya mashehe ambao wamejitokeza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kufuatia kwa sakata ambalo linaendelea sasa hivi kumuhusu HARMONIZE. Nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE bwana ameingia katika hot water. Yaani HARMONIZE kidogo ameingia katika utata hususan na viongozi wa dini ya Kiislamu, nazungumzia mashehe kwa ujumla, tokea alivyotoa ile kauli ya kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kiukweli kimewakera mashehe wengi sana hapa Tanzania na Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mashehe bwana wamechukizwa sana na maneno ambayo ameyazungumza HARMONIZE, lakini kubwa zaidi ni kwamba Sheikh KISHKI, kuna mashehe of course walimwombea dua za laana. Kuna wengine wakasema kwamba HARMONIZE ni kafiri, atazikwa kama kafiri na hata akifariki kutokana na kauli ambayo ameisema, basi moja kwa moja msiba wake hautoswaliwa wala hautozikwa kwa taratibu zozote zile za Kiislamu, na wala hatoswaliwa na wala msiba wake hautohudhuriwa na kiongozi wowote yule wa dini. Ukiachana na hilo, kuna mashehe wengine wakafika hatua mpaka ya kusema kwamba HARMONIZE bwana wanajiandaa kwa ajili ya kumsomea Al-Badir. Unaona, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vinashangaza sana watu, vilikuwa vinatisha watu, watu wengi sana wakawa na wasiwasi. Kuna watu pia wakupendezwa kabisa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kumhusu HARMONIZE. Watu walikuwa wanatamani sana kwamba hawa viongozi wa dini wangemshika mkono na kumuongoza katika njia bora na sio kumhukumu mpaka kiasi hicho cha kuamua kutaka kumsomea Al-Badir. Sasa Sheikh KISHKI siku nne zilizopita bwana alituma barua kwenda kwa HARMONIZE, na barua hiyo ilipokelewa na Mwijaku pale katika ofisi za Sheikh KISHKI mwenyewe. Alafu Mwijaku yeye ndiye aliyeahidi kwamba ataiwasilisha barua ile kwenda kwa HARMONIZE moja kwa moja. Na hilo swala bwana linaonekana kwamba limefanyika, yani HARMONIZE alireceive barua hiyo ya kutoka kwa Sheikh KISHKI, kwa sababu baada tu ya siku nne zilizopita baada ya Mwijaku kupokea barua ile, then siku ya jana HARMONIZE aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba radhi kwa Waislamu wote kwa maneno ambayo alikuwa ameyatamka. Lakini ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba HARMONIZE bwana, ukiachana tu na kwamba aliomba radhi kwa Waislamu wote, pia vile vile tulimuona pia HARMONIZE bwana akiwa ameruka live akiwa anazungumza. Ukiachana tu na posti, aliruka pia live kuomba radhi tena kwa mara nyingine. So wadau wakahisi labda ile barua ya Sheikh KISHKI ndio iliyomfanya HARMONIZE afanye maamuzi hayo. Lakini leo pia kumekuwepo na posti nyingine ya shehe mwingine tena ambaye amejitokeza akiwa anazungumza kuhusiana na the same thing. Umeona issue hiyo hiyo ya HARMONIZE alivyokufuru, lakini kubwa zaidi amezungumza kuhusiana na suala la Harmonize, suala la Sheikh KISHKI kumpatia barua Mwijaku kuipeleka kwa HARMONIZE. Kwanza kabisa hakupendezwa kabisa na hii issue, wakiwa wameona kwamba hawa vijana ambao wana mashehe wanahangaika nao huko mitandaoni na kuwaweka sawa ni vijana ambao sio waumini. Umeona, kwa hiyo alikuwa ana suggest kwamba mashehe waachane kabisa na vijana hawa wasanii, wasibabaike na pesa zao, wasibabaike na matatuu au vyeni na vipuli maeleni ambayo wameyavaa. So shehe hapa, kuna shehe hapa ametrend leo akiwa anazungumzia kuhusiana na mada hiyo.
Kitendo cha shekhe wangu KISHKI kumwita jana yule msanii mmoja yule anaitwa nani yule anatangaza tangaza makamari kwenye nani? Mtangaza kamari.
Umeona hapa anamzungumzia Mwijaku kwa sababu Mwijaku ndiye ambaye aliitwa na Sheikh KISHKI kwenda kuchukua barua ya kupeleka kwa HARMONIZE. Na of course Mwijaku ni ambassador, anatangaza kampuni nyingi za kubeti na nini, ndio maana amegusia hiyo mada ya kwamba yule mtangazaji kamari.
Na kuonyesha kwamba ulimuita bado hana adabu hata kwako. Alafu kamwandikia barua aje kwako Konde Boy, wanapokuta watoto mjini wao wenyewe. Au HARMONIZE aje kwako. Ulimuita Mwijaku. Ukasema nimemwandikia barua hii namuomba Konde Boy aje au HARMONIZE aje.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema kwamba Mwijaku aliitwa na Sheikh KISHKI kwa ajili ya kwenda kupokea barua ya Sheikh KISHKI iende kwa HARMONIZE.
Kwa kweli Sheikh KISHKI, nikueleze wewe ni sheikh, watu wanakuheshimu sana. Achana nao vijana. Achana na kubabaika na pesa zao. Achana na hawa watoto.
Mfumo huo tu mimi binafsi naona umechemka shekhe wangu. Kwa sababu gani?
Naam, so jamaa huyu naye pia ni ustazi, amesema kwamba kwa kitu ambacho amekiona au kwa jambo ambalo amelifanya Sheikh Kishki, yeye anaona kwamba Sheikh Kishki amechemka. Bwana, na sababu amezielezea hapa, ana sababu ambazo yuko nazo kwa nini amezungumza hivyo kwamba Sheikh Kishki amechemka. Akaendelea hapa.
Huyu mtoto sio muumini, sio muumini wa dini. Harmonize sio muumini wa dini. Nikaingia na mashaka, ukasema kwamba kuna watu walikupigia simu kutoka nje, umetembea nchi nyingi, ni kweli umetembea. Wamekupigia watu kutoka nje ya nchi wakakwambia kwamba bwana, vipi, kwa nini simuite yule mtu? Hivi kweli Waislamu wako nje ya nchi mnazuzuka na Harmonize?
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Anadai kwa mujibu wa Sheikh Kishki alieleza kwamba sababu iliyomfanya yeye amtafute Harmonize ni kutokana na kwamba aliona kabisa kwamba kuna jambo ambalo watu wengi sana, Waislamu wengi sana wa nje za nchi wamekuwa wakiwa wanamcheki Sheikh Kishki kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hiyo issue kwamba amuite Harmonize amweke sawa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikambidi Sheikh Kishki aweze kumuita Harmonize ili aweze kuzungumza naye, na hicho ndo kitu ambacho amekifanya, ametuma hiyo barua. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So jamaa akaendelea hapa.
Nataka nimsubirishe Sheikh Kishki amwite Harmonize kweli? Yaani mnamwambia Sheikh amwite Harmonize aje? Kwa lipi Harmonize alilonalo ndani ya dini? Kwamba kwa kufanya hivyo Harmonize Uislamu utapungukiwa sana, Uislamu utadhalilika. Anadhalilika yeye Harmonize, sio mashehe. Mimi nitakushangaa hata nyinyi Waislamu ndani wa nje ya nchi. Au mnashoboka na yale maneno anayovaa? Au mnashoboka na yale matatu aliyoweka? Waislamu wanahitaji watu wachafu kama hao. Harmonize ni Muislamu lakini si muumini.
Yeah, so kitu ambacho amekizungumza hapa nadhani ni kitu cha kunoti kidogo. Amesema kwamba Uislamu hauhitaji watu kama hawa. Na kuna maneno ambayo kidogo hayajapendeza watu wengi, akidai kwamba mnashoboka na macheni, maheleni na matatua aliyoyachora. Umeona bwana? So ni maneno fulani hivi ambayo watu wengi sana kwa mitandaoni hawakupendezwa nayo, lakini pia vile vile amemkosoa Sheikh Kishki kwamba amefeli kwenye upande huo wa hiki alichokifanya, kwamba kumuita Harmonize kwa kutumia barua ambayo amempa Mwijaku.
Ya kwanza. Ya pili, muangalie hata Mwijaku alivyokuwa, kama ndio ile clip anavyoongea na shekhe. Wallahi ni kiburi kitupu. Ningekuwa mimi shehe siwezi kuongea na mtu muhuni kama huyu. Tufike sehemu tuwe na nidhamu ya dini.
Yeah, sasa hapa alikuwa pia akizungumzia kuhusiana na issue ya dress code ambayo alikuwa nayo Mwijaku. Yaani Mwijaku alivyoenda kwa Sheikh Kishki bwana, alikuwa amevaa kihuni. Umeona, kwa mujibu wa Sheikh hapo anaelezea kwamba Mwijaku alivyoenda kwa Sheikh Kishki alikuwa amevaa kihuni. Mwijaku alikuwa amevaa suruali, akavaa t-shirt nyeusi na mzula na miwani meusi. Kitu ambacho Sheikh yeye ameona kwamba sio sahihi kwa sababu Mwijaku ni kijana wa Kiislamu na kanzu anazo, tunamuona akiwa anavaa. Kama alikuwa na heshima basi moja kwa moja alivyoenda kwa Sheikh Kishki ilibidi avae kanzu kwa sababu ni event au ni occasion ya kidini zaidi, ni vyema angevaa stara, angevaa kanzu basi ingekuwa poa zaidi. Lakini kitendo cha Mwijaku kwenda pale kwa Sheikh Kishki akiwa amevaa mizula na nini, Sheikh hapa amesema kwamba alikuwa amevaa kiuni na hata alipokuwa anazungumza alikuwa anazungumza mno kiasi kwamba anaonekana kama vile ana hekima, yani ni kibri kilikuwa kinaonekana.
Umeitwa na Sheikh Kishki, nenda umevaa basi angalau mavazi ya stara, hata kama utakapovaa kuwa umevaa nguo, vaa suruali yenye heshima, nguo kwa heshima, kaongee na heshima, kwa heshima na unyenyekevu. Hivi Mwijaku huna kanzu, mbona wewe unavaa kanzu? Mbona wewe unavaa kofia? Hivi kwa ulivyovaa hivyo jana kwa Kishki, ungeitwa na rais ungevaa hivyo? Ungeitwa na mbunge ungevaa hivyo? Ungeitwa na waziri ungevaa hivyo? Sasa mbona mnafanya mashehe kwamba ni viatu? Alafu mashehe wakisema mnasema mnatuhukumu. Hakuna shehe anayehukumu bwana. Kazi ya shehe sio kuhukumu, kazi ya shehe ni kusema kwamba ukifanya hivi utakwenda hapa, ukifanya hivi utakwenda hapa, kwa sababu kazi ya Mungu si kupeleka watu motoni au peponi. Kazi ya Mungu ni kutoa maelekezo. Motoni utaenda mwenyewe, peponi utaenda mwenyewe.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Sheikh hapo, na kuna maoni ya wadau wengi sana hapa yamejitokeza kuhusiana na swala hilo.
Kuna comment nyingi sana hapa zimetoka. Watu wengi sana kiukweli hawajapenda the way ambavyo shehe alivyozungumza. Comment nyingi sana zimekuwa ziko very negative, wakiona kama vile Sheikh KISHKI alichokifanya kilikuwa sahihi sana na kitendo cha shehe huyu hapa kuja kukosoa ni makosa. Hiyo ni kwa mujibu ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.